MUKUTANO WA KITAMADUNI umeandaliwa katika mji wa Goma, Kivu Kaskazini na shirika la Marekani na serikali ya Kivu Kaskazini ili kuhimiza mashirika yote ya mashariki mwa DRC kuondoa changamoto na kuishi pamoja ili kumaliza migogoro na kurejesha kwa amani Kivu Kaskazini. Gavana wa kijeshi wa Kivu Kaskazini Peter Cirimwami aomba wananchi na makabila yote kuishi pamoja ili kurejesha amani Kivu Kaskazini.
Kwamba hii kikao sio ya kwanza. Kuna vikao inafanyika kila mara, lakini watu hawabadiliki. Hii tulisema ikuwe ya mwisho. Watu kama wanafanya kikao pamoja hawapati rudi tena ndani ya potopoto. Inaomba watu wabadilike.
Huku kiongozi wa baraza la wazee Kivu Kaskazini akisema ni wakati sasa ya kurejeshwa kwa amani Kivu Kaskazini.
Sasa sisi tutakubali kila siku kufa? Kutakuwa saa moja nasi pia tunasema tunatosha vazi na sisi tunachukua bunduki, kwa sababu watu hawapendi kusikia. Pali tukufie nyumbani, tafadhali tukufe na sisi tuko najipiga nako. Donc ni kusema ya kuwa hivi vita watu wavielewe, ulimwengu mzima ielewe ya kuwa wasikamate hii vita kama mchezo. Wanaweza kamata kama mchezo, lakini sisi sasa tunapiga hatua. Hatua ni kusema vikiendelea hivi hakutakuwa tena mkongomani mwenye hana bunduki. Ingawaje wakuu watukataze, tutakataa, na sisi tunasema hapana, tunachoka na vita na hatuko pale kusema kila siku watu wafe, kila fasi yote ni kilio. Hatuko watu ya kilio, nasi tuna haja ya kupata amani.
Giki Bira Ndoole, kiongozi wa vijana Kivu Kaskazini, asema hii itasaidia kurejea kwa amani ya kudumu Kivu Kaskazini.
Leo umuhimu wake ni kuja kutuamsha, kutukumbusha ya kwamba tunapotafuta amani ya kudumu tusiwe wanafiki, tuwe watu ambao kweli wanakuja na nia ya kutafuta kujenga, na wanapotafuta kujenga wajikatalie hiyo umimi, uyangu yangu, hiyo kujitafutia. Ni hapo watu wanaweza kufikia lengo hilo ambao wamejipatia la kutafuta amani ya kudumu, kwa sababu sisi ni watu ambao tunakuwa kabisa na témoignage kubwa ya kusema ukosefu wa amani unarudisha nchi yetu nyuma, na zaidi inaleta raia yetu kuishi katika umaskini, ijapokuwa tunakuwa nchi ambayo inakuwa na mali nyingi.
Akina mama kwa upande wao wakisema hii ni fursa nzuri ya kutafuta suluhisho kwa migogoro ambayo inakumbwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuomba amani kwa haraka, kwani wanawake na watoto wameteseka siku nyingi.
Sasa hii vita nalia ndani yangu, sababu wale akina mama, wale watoto ambao wote ni wakimbizi hawajui ilianza namna gani, hawajui, wanashtuka tu mabomu, masasi, oh, vita inakuwa tukimbie. Hawajui wanakimbia sababu gani, sababu hawakushirikishwa. Kuna wale ambao wanajua sababu ya vita, lakini wale wakimbizi hawajui. Mimi nawaza wangewapatia wale ambao wanahusika na kusaidia wakimbizi njia, wapate namna ya kusaidia wakimbizi, wapate choo nzuri, wapate pia chakula, sababu mtu anaenda kuchoo na amekula. Haukukula utaenda kuchoo namna gani? Na kama umepata chakula utaenda kuchoo ya namna gani? Utagonjwa. Malali yako mengi sana ambaye nakumali wa ndugu zetu. Bo, mimi tu nikusema hongera na kuambia wakuu viongozi waangalie namna gani wale watu wawaletee amani. Kila mtu anahitaji aishi kwake, akuwe na usalama tena kwake. Hakuna mtu aliwahi kuishi vizuri akikuwa nafasi ingine. Mtu anakuwa vizuri akiwa kwake.
Semaka umoja ni nguvu, na ndio maana tukajitia fasi moya bila hypocrisie, bila unafiki. Mimi nawaza tunaweza fika, tunaweza pata solution problème yetu tuko nayo. Ujumbe mimi nataka niambie watu wote kama si tusiko tunaangalia tujione sie wote tukwe pamoja juu tupate solution ku problème yetu ya insécurité mu Nord Kivu.